Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Hapa nina very interesting story and hata mimi personally wakati nafanya revision kidogo ilinichukua muda sana ndo nijue nao ni njia gani tutapitia hapa ili tuwe safe when it comes to leadership, na hasa nazungumzia hapa Afrika. Nchi zetu hizi bwana, unakuta marais ndo wanaonekana mwisho siku kama wenye mataifa, wenye nchi, na mara nyingi ukiangalia, nitazungumzia hapa Afrika Mashariki kwa sababu ndo watu wana relate nayo. Yani leo hii ukipigia mtu story ya let's say Tanzania anaweza akawa na clue, ukipiga story ya Uganda ana clue, nikimpigia Mtanzania story ya Kenya anaweza akawa na clue kidogo. So ikawa nimewaza sana hii story ya Marekani, mara FBI wanatumwa, mara idara ya ulinzi huko Marekani wanakuja wanawakamata viongozi wa huko Afrika or sehemu zingine, hata sio Afrika tu, sehemu zingine tofauti tofauti, kwa sababu naamini viongozi wabaya wapo, sio Afrika tu, mpaka nchi hizo zingine kuna watu ambao wanahangaishwa kabisa mpaka dakika hizi hapa tunaongea. But again nikawa mimi najiuliza kwamba sasa, kwa mfano nchi kama let's say Uganda, rais wao ni Museveni ambaye amekaa pale muda mrefu sana, na mara nyingi unakuta kuna namna wanafanya kazi marais kama Museveni, yani taifa linakuwa kama lake, yani kuna namna anaicontrol in a way that yeye yuko above the law, yani ana uwezo wa kufanya chochote ambacho yeye, yani hakuna zile limits. Unaona hii maisha ambayo tunaishi sisi watu wa kawaida limits zipo, umenipata eh? Hata hapa Kenya honestly speaking, hata Ruto nina uhakika hawezi tu kuonyesha hadharani maybe hivyo ambavyo yeye waga anaonyesha sometimes Museveni, lakini hata Ruto huku kwetu Kenya, hata Samia huko Tanzania huwa wanaishi maisha fulani ambayo hakuna kitu wanaweza wakafanyiwa. Yani hata anaweza akafanya vibaya mistake, akafanya kitu kibaya, lakini at the end of the day hakuna kitu ambacho kinaweza ikamfanyikia. Kwa mfano kama mimi hapa leo nikiiba kuku, ndugu yangu, hey, sitatoboa kwa sababu najua hapa nitapelekwa kwenye kituo cha polisi na maafisa wa polisi watanifanya nini? Watanikujia. Au leo hata nikihusika kwenye mauaji fulani, maafisa wa DCI lazima watanifuata. Kwa hiyo yani naishi, lakini kuna boundaries, yani kuna vitu naweza nikafanya na najua nikivifanya niko sehemu pabaya. Sasa mimi kujua kwamba kuna sehemu pabaya ninachokifanya kibaya kinaweza kikanifikisha, inabidi ni slow down. Na najua tu hapa naweza nikafika hapa, lakini hapa nikipita makosa. Umenielewa? Lakini wao marais hawa ambao hawataki kufanya, I don't know kama hawataki or I don't know what's happening sometimes. Marais ambao tu hawataki kufanya tu the right thing and wao hujionaga kabisa yani above the law and they can do anything they want. Nimejiuliza sana ni namna gani, ni njia gani inaweza ikatumika ili tupate tu viongozi or viongozi tu wapatikane ambao tu wanaweza wakafanya the right thing, or ni mbinu gani wanaweza wakazuiliwa wasipitilize, yani wasikuwe na hiyo too much power, kwa sababu you can't control them, they are not being controlled, ni wao ndo wana control. Nimewaza, nimefikiria sana, nikasema kwa mfano kama Kenya sasa ni nini tunaweza tukafanya tuseme bwana, hii tumeweka hapa na rais okay, wanaweza wakapata adhabu vipi? I think sasa hiyo ndo lugha nyepesi kabisa, nimezunguka sana. Wanaweza wakaadhibiwa vipi? Na wao pia wakifanya makosa wanaweza wakaadhibiwa vipi? Wewe ushai kusikia eti Museveni anapewa punishment kwa sababu alifanya makosa, ama Samia amefanya makosa anapigwa punishment, or Ruto anafanya makosa or amefanya makosa anafaa kupigwa punishment? Ushai kusikia? The only thing ambayo unaweza ukasikia ni hatuwezi tukamchagua tena. Kwa nini watu wanarukia hatuwezi tukamchagua tena badala ya lazima apewe adhabu? Ni kwa sababu nani atampa adhabu?
For example, Ruto akifanya makosa leo, nani anampea adhabu? Ushai kufikiria kitu kama hiyo? Mi sometimes waga na feel marais wana too much power in a way that hata akifanya makosa there is no way anaweza yani hakuna adhabu, there is no way anaweza akawa punished. But again nikawaza tena kwamba ai, na sasa ikitokea kuna watu wanaweza wakampunish, si tena ndo sasa watajiona wakubwa zaidi. Kwamba you can imagine kuna mtu anaweza akapunish president. You can imagine tu kuna watu tu wako sehemu fulani tu wao wana uwezo wa kupunish president au hata kwenda kumkamata president. Unaona tena inakuwa tricky. So I was like, ah, now ni njia gani nzuri inaweza ikatumika hapa? So ikaa tena nafikiria like hii story ya Venezuela ama ni ya wapi hii story? Si kumekuwa na hii story ya Venezuela, huyu president wa Venezuela ambaye United States of America au US walimfanyia ile kitu, walimcapture, walimchukua. Nikawaza sasa, hiyo sasa ndo mbaya zaidi. I don't think kama naweza nikasupport iti America ama serikali yao kuja huku kumkamata Ruto. I can't support that, kwa sababu what we are trying to avoid ni kupeana watu nguvu kupita kiasi mpaka kwenye hatua ya wao wana uwezo wa kufanya chochote ambacho wanataka na wao hawawezi wakafanyiwa. You can imagine mtu ambaye anakuja kuarrest president, kwani wewe utamfanyia nini akifanya makosa? At the end of the day lazima kunakuwa na mtu yuko juu, yani ni kama tu kwa familia, like baba akikosa nani anamchapa? Hakuna. Na mke akikosa unaweza kukuta baba anaweza akawa anamzushia, au mtoto mkubwa, au hivyo hivyo wakifuatana, huyu akikosa anaweza akaambiwa na huyu, anaweza akapigwa na huyu, anaweza akasemwa na huyu na nini, na baba sometimes akikosa inakuwa ni vigumu hata umeelewa mtazamaji wewe, watu wanaweza wakawa wanaongea ongea tu, lakini sasa ndio hivyo. Sasa nikaa najiuliza ni njia gani hii ambayo inaweza ikatumika na ikahakikishwa kwamba hata marais wenyewe wanaweza wakawa wamefanya makosa, lakini mwisho wa siku ikafuatiliwa na kama ni adhabu wapewe mara moja ili mambo yanyoke vizuri. Walai, mimi nimekosa jibu na nikafikiria kitu kimoja tu kwamba the only way, the best way ambayo tunaweza tukatumia ni kupata the right leader, kiongozi tu ambaye anaelewa, like anajua tu vizuri hii ni mbaya, sifai kuifanya kwa sababu mimi ni president. Yes, kuna ubinadamu, hawa wote sio machuma, hawa wote binadamu. Kuna hasira, kuna kutoelewana na wenzake, kuna kupigana na maadui, kuna vitu vingi tu ambavyo viko hapa. Yaani uongozi imebeba mambo mengi sana. So ikawa mimi nimesema wacha tupate tu viongozi ambao wacha, in fact number one, wacha kila nchi, kila taifa linatakiwa kujitegemea. Yes, kila taifa linatakiwa kujitegemea, itafute mbinu ambayo inaweza ikafanya vitu vikawa vinaeleweka vizuri. Lakini kitu cha pili nikasema hizi sheria ni very very important. Tunaziweka hizi sheria na hizi sheria zinatakiwa kuhakikisha au tunatakiwa kuhakikisha kuna hizo limits kwa kila mtu, uwe afisa wa polisi, uwe judge, uwe president, uwe deputy president, uwe tuwe yani hatutaki mazingira ambayo yani tumewatengenezea baadhi ya watu fulani kwamba wao huwezi ukawagusa, yani wao huwezi ukawafanyia chochote. Kila mtu anatakiwa kuwa kuna sehemu akifika hapo hawezi kutoboa, kwa sababu maybe hata sheria hairuhusu A, B, C na D. Hii story hatutamchagua tena. Mtu anapofanya makosa, mimi naamini kuna namna hata sheria inatakiwa kudeal naye. Yani kama ni kotini pale, wacha wale majaji wana uwezo wa kusema jamani, tuna sheria zetu hizi hapa, rais, jua ukifanya mauaji imepatikana kabisa mauaji umefanya, basi hii ndo njia sahihi ya adhabu yake na vitu namna ambavyo vinataka kwenda. But apart from that, hey, at the end of the day utarudi tu pale pale kwa viongozi ambao wana uwezo tu wa kutofautisha kibaya na kizuri. Najua sio rahisi, lakini viongozi Tunatakiwa kuwa nao ambao wana uwezo wa kutofautisha mabaya na mazuri, kwa sababu taifa ni kama familia, lazima iwe na mtu mmoja ambaye ni mkubwa, ambaye anaweza akaongoza na ambaye anaweza akatuonyesha the right way. Umenipata mtazamaji wangu? So naomba tupate tu viongozi ambao wanaweza wakafanya the right thing, kwa sababu mi nataka nikwambie madhara ya hii too much power ambao marais hata nje ya Afrika, bara la Afrika kuna watu ambao wanaichukulia advantage, yani kwa sababu yeye ni rais anahisi yani yeye anaweza akaua, anaweza akateka mtu nyara, lakini at the end of the day hakuna kitu anaweza akafanyiwa, kwa sababu kama ni kwa point watu kwenye idara ya ulinzi anafanya yeye, kama ni mahakama wanamuogopa, kama ni wapi, but sio maisha mazuri, maisha ambayo rais ana control kila kitu na uwezi ukamwambia na yeye kitu, hiyo inakuwa ni maisha mbovu. And I don't think kama nchi hizi zetu zinaweza zikasonga mbele tukiwa tunaamini the same same thing kwamba rais hawezi kufanyiwa chochote. Umeelewa? Kwa sababu I want you to imagine power without limits. Just sit down and imagine kwamba yani power without limits. I'm promising you, power without limits automatically invites misuse. Na ndio maana unakuta mtu kama Museveni anaweza akafanyia Bobi Wine chochote ambacho anataka. Anaweza akina Samia wanaweza wakawakamata wale watu na wakaweka ndani, na yani hakuna kitu kingine kinaweza ikatokea. Watu wanaweza wakauawa wako hivi na hakuna hata kitu kimoja kinaweza ikafanyika. Too much power alafu haina limits. You can imagine when no one can challenge you, wacha hata president. Imagine hakuna mtu ambaye anaweza akakuchallenge. Hiyo power pole pole taratibu itakuja kubadilika kuwa personal control rather than public service. Now inatoka kwa public service inakuja kwa personal control. And I'm talking about power without limits. And that's what's happening in Africa. Na hata nchi hizo zingine ambazo unakuta watu wanateswa, wengine wanauawa, wengine wanafanyiwa unyama. Power without limits. Na ndio maana limits ni very very important. Na limits hizi hapa zinakuwaga ni sheria. Sheria hizi hazifuatwi. Kwanza unaona kama sisi Kenya tuna sheria zetu ambazo zinatakiwa kufuatwa. Hakuna sehemu mtu ataniambia bwana, hii hakunaga sheria. Ipo. Ukiua ipo. Ukiiba ipo. Ukifanya hivi ipo. Yani tuna sheria hizo, lakini sheria hizo je, tunazifuata? Na wanaokataa kuzifuata wanafanyiwa nini? Ndo maswali ambayo mwisho siku lazima tujiulize. Number 2, unaona sometimes unakuta hiyo fear, kwa sababu once kuna hiyo situation ya no one can challenge a president, automatically kunakuwa na hiyo fear. Sasa fear ina replace accountability. Ndo unakuta ministers, kuna hawa CSS, cabinet secretaries, kuna hawa wabunge ambao mnawaona, kuna officials, kuna viongozi tofauti tofauti ambao wanakuwa wanauoga, wanaogopa kumuuliza president maswali. So unakutaga mara nyingi so bad decisions go uncorrected. Nataka uone hiyo power without limits, kitu ambacho kinafanya fear replaces accountability. Yani inakuwa ni fear tu, like hata huyo rais ambaye ana control kila kitu ni binadamu. And ni binadamu ambaye lazima ajue kwamba anaweza akafanya mistake, anaweza akafanya makosa. And the best way niambiwe. But do you know the reason why kumwambia mtu kama huyo ni ngumu? Ana control kila kitu na dakika moja tu anaweza akakuwa amekufuta kazi, ameleta mtu mwingine. Unaelewa? Amekufuta kazi mara moja, mwingine ameletwa mpya tu, ashaletwa. Umenielewa mtazamaji wangu? So unakuta kuna vitu yani mbovu mbovu vinaweza vikawa vinafanyika, lakini kwa sababu utamwambia kweli, huwezi ukamwambia, inabidi unyamaze tu. Kitu kingine, mtu akishakuwa na powers kama hivyo na hakuna kitu unaweza ukamwambia. Kiingereza kuna kitu tunasema personal interests.
Unakuta personal interest inatangulia public need ama public needs, wakati public needs ndo inatakiwa kutangulia ionekane, ndo mambo yako yakuje, ndo personal interest. Sasa unaelewa mtazamaji wangu? So without checks we cannot check, we cannot question. Leaders at the end of the day will choose what benefits them, their friends, their families, their close allies, instead of what citizens wanahitaji or needs. And that's the reason why hapa Afrika bado tuko nyuma, hatuwezi. There is that too much power kwa hawa marais ambao mnawaona hapa, na ndio maana Samia watu wanaweza wakufa, watu wamejaa kwenye room na hakuna kitu anafanyiwa. Anafanyiwa na nani? Yeye wakati ana control kila kitu. Same Ruto, watu wanauawa huku nje ovyo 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 tu. Nani anamfanyia nini? Ana control kila kitu. Enda Uganda, enda Uganda utakuta Museveni, watu wanaweza kufanyiwa chochote ambacho wanataka kufanya, utamfanyia nini? Yupo above the law and you will do nothing. Okay, wewe kwenye ofisi yenu hapo ambapo mnafanya kazi, bora hata kwenye site ama popote ambapo wewe unafanyia kazi, kama una boss, si unajua tu vizuri hapa nikifanya hivi mimi nitakatwa mshahara. Wewe unakuwa makini kabisa. Do you know the reason why unakuwa makini? Ni kwa sababu utakatwa mshahara. Kwenye conversation yetu kukatwa hiyo mshahara ndo zile limits kwamba hapa nikicheza hapa nakatwa mshahara. Yaani unajua tu kuna boundary, kuna sehemu ukifika ujue kuna kitu kitafanyika. Na ndo kitu ambacho tuna lack. Umenipata mtazamaji wangu? Apart from hivyo vitu ambavyo nimevizungumzia, mataifa haya mara nyingi yanakuwa na institutions. So most of the time unakuta institutions zenyewe zinakuwa weak, becomes or become weak. Umepata eh? Aya, angalia sehemu kama mahakamani au courts. Let's talk about our courts. Kama you can imagine, kama rais anaweza akacontrol courts, niambie kama kuna kitu tena anaogopa. Ikishapita mahakama na imepita idara ya ulinzi, ni nini tena utamwambia mtu kama huyo? Haya, wachana na courts, kuja parliament hapo bungeni hapo. Nyinyi si mnaonaga namna ambavyo wana behave wabunge wetu? Wewe unadhani ni kwa nini wana behave hivyo? Juu kuna maovu mengi ambayo yanafanyika. Maovu yenyewe kuna namna wanajiprotect. Kuna protection, yani ipo tu, protection ipo tu automatically. Bora tu wewe una support serikali, una support rais, kuna hiyo protection inakuja. Protection na hiyo, unaona hiyo what they call protection kutoka huko juu ndo wanaitumia vibaya sana kufanya vitu vya ajabu huku nyuma. At the end of the day wanajua there is nothing will happen. There is nothing that will happen. Cheza. So mwisho siku hata wale ambao wanatakiwa kuwa wanasaidia nini, hakuna kitu. Hakuna, yani rais akitaka nyie kazi yenu pitisha, hakuna kitu kingine. Aya, hapo ndo unakutaga, si unasikianga watu wakisema yes sir, yes sir. Hizo ma yes sir sasa zinakujaga zina replace honest advisors. Unaona kama sisi hapa, sisi ni kama honest advisors, but hatuwezi tukakuwa wengi, tunakuwa wachache. Watu wa yes sir wanakuwa wengi. Sasa sisi hapa tunavyozungumza hivi, watu wa yes sir wakituona wanaona kama tunafanya dhambi, but deep down tunatamani tu nchi yetu ipige hatua, na ndio maana tunazungumza vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha mambo na tukaenda kwenye level nyingine. Si kama unanielewa mtazamaji wangu, maneno hayo magumu kweli kweli, but again huwaga inaleta pia ufisadi. Si mimi nimekuwa nikizungumzia ufisadi hapa miaka nenda miaka rudi, na nikasema ufisadi ndo adui nambari moja, kunaga nyingine kama sio ufisadi ya nchi kurudi nyuma. Adui mmoja wa kwanza ni hiyo ufisadi. Ufisadi inakujaje? Imagine too much power. Unajua inakufanya inakuwa rahisi wewe kuiba. Do you know that? These public resources zinaibwa each and every day. Why? Because they have powers. Nani atamshika Aden Duale leo? Tuongee tu kweli tu. Yeah, tuwe tu real. Nani anaweza akashika Aden Duale kwa sababu ya SHA na pesa hizo zote ambazo zimepotea?
Kama ipo niambie. Hakuna. Mimi sometimes naangalianga tu yani nchi natamani tufike huko mbali, lakini tunafika saa ngapi? Tunafika saa ngapi? Haya, ukitaka kujua wananchi pia sometimes they lose their voice. Yes, ile sauti hauna, yani wewe mwananchi unasema nini na unaambia nani? Hamna. Na kama rais huwezi ukamfanyia kitu, wewe unataka kusema nini? Yani wewe utasaidiwa vipi sasa? Utaenda wapi? Hakuna sehemu ambapo utaenda. Mara nyingi watu ambao wana more powers ndo unakuta uliona nani maandamano ilivyokuwa nyuma, eh? Si uliona vizuri? Wewe unadhani maandamano kama hizo watu kuuawa hivyo, what's happening? Unakuta force is used instead of dialogue, na ndo inafanyika Uganda na inafanyika Tanzania na inafanyika Kenya, na kutajia tu nchi ambazo wewe unazijua na nchi zingine ambazo hata siwezi nikamaliza kutaja. Anyway, finally elections zinaanza kupoteza maana. Elections zinaanza kupoteza maana. Kwanza unaona hapa Afrika Mashariki, East Africa. Okay, Uganda hata wafanye nini, yule Bobi Wine hawezi kumshinda Museveni. I'm telling you the truth. Enda Tanzania, hakuna mtu ambaye atashinda CCM, ni ngumu kwa sababu wana hizo powers and they can do whatever they want to do. What people can be killed nini. Same na Kenya, na I'm telling you the truth. Kushinda Ruto 2027, yani maybe Mungu tu afanye mambo yake, lakini kikawaida kawaida hivi, ah, never never, ndugu yangu, wana hiyo, wana powers and you can do nothing. Wao labda wangojee tu wa retire, mlete watu wengine, but ni ngumu ndugu yangu, ni ngumu. Kama unaamini ninachokwambia, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Kama una kitu kingine tofauti, niambie tu, hawa watu tunadili nao vipi? Kwa sababu mambo ya kuambia Marekani wakuja watukamatie watu huku, watakuja na wao pia kutucontrol, watuwekee mataxes, watuambie namna ambavyo tunatakiwa kuishi, ambayo hata mwisho siku tena hata haina vibe, haina tunaonekana tena watoto wa watu wenyewe, watu wa nchi zingine huko, ambao pia mwisho siku haikai vizuri. Sisi wenyewe tunatakiwa kujicontrol hapa hapa tulipo nyumbani, au sio? Haya, sawa, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.